Maafisa wa usalama wa kaunti ya Kisii wanasema usalama umeimarishwa ili kukabili visa vyovyote vya utovu wa usalama. Wakizungumza mjini Kisii katika kikao cha makamanda wa kaunti zote ndogo pamoja na wakuu wa idara ya magereza, wananchi wameombwa kushirikiana na polisi haswa wakati huu ambapo taifa linazidi kukabiliana na ugaidi. Maafisa waliostaafu pia watatumiwa kusaidia kudumisha usalama. Madereva wa magari pia wameonywa kuwa macho zaidi barabarani.
Unakumbuka mpaka jina?
Kama alikuja aliniambia nataka kuja.
Uko mipangoni mwa Mungu. Something of the sort. So nimeziweka kwa.
Na ndio serikali ilikuja na mpango ya multi agency ya kuleta vitengo vyote pamoja ili kuhakikishia wananchi usalama. Kwa hivyo saa hii tunahakikishia wananchi kwamba kutakuwepo na usalama, na tunataka tu watii sheria na gari zisiendeshwe kwa kazi. Maafisa wetu wa trafiki pia watakuwa barabarani.
All these officers you see assembled here behind me are retired police officers who retired honorably from the services of the police. That is, they were in regular police, some of them were in criminal investigation, some of them were intelligence, and GSU, CID. They are all members with various experience. We felt it cannot go to waste because these members are retired members, but not tired in the head. As you look at them, as you see them, many of them, they look young.
Ndio usalama, ningependa kuwasihi wenzetu wa nyumba kumi, polisi wote wafanye kazi yao bila wanaifanya vizuri. Tunaomba pia wao wawe wanatulinda vizuri kwa vile kazi wanafanya vizuri. Tunawashukuru kwa vile wanatulinda vizuri.